Kufuatia agizo la Rais wa Zanzibar na Mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi Dr. Hussein Ali Mwinyi la kuwataka wafanyabiashara wadogo wadogo wa soko la Darajani na Kijangwani kuhamia katika soko la Kibandamaiti baada ya kukamilika kwa ujenzi wa soko hilo. Baadhi ya wafanyabiashara hao wametoa shukrani zao kwa Rais wa Zanzibar kwa kuwajali na kuwatatulia changamoto ya kutokuwa na soko hilo, ya kutokuwa na soko lililo imara kwa muda mrefu, hali iliyopelekea kukosa fedha za kuendeshea biashara zao, pamoja na kuelezea kero kwa kukosa nafasi za kufanyia biashara kama hapa wanavyoeleza.
Nawahusia wafanyabiashara wenzangu wa soko la Kijangwani kuwa tufurahie kwa maneno haya ya Mheshimiwa Rais kwa kusema kuwa tunahama kwa salama, kwa kumshukuru Mwenyezi Mungu.
Sehemu tuliyoletwa tumeipokea vizuri sana na tunampongeza Mheshimiwa Rais kwa kutupigania sisi wafanyabiashara wadogo wadogo. Isipokuwa basi hivi vitalu vilivyokatwa ni vidogo, havikizi.
Kuondoshwa Kijangwani mimi nimeona ni jambo zuri sana tena sana, kwa sababu tumewekewa makazi mazuri na sehemu nzuri kwa kweli. Lakini kinachofuata hapa bwana, tumekuja kuona hapa katika hii kukatwa nafasi hizi. Hizi nafasi zimechukua futi 4, 4 kwa 4, lakini nafasi futi 4 kwa 4 hata polo ya mbatata haingii. Ile polo moja tu ya mbatata haingii. Kwa hiyo tunachotaka sisi waheshimiwa, ili jambo aliangalie tena na hizi nafasi tugaiwe vizuri zaidi, kwa sababu hizi hatuwezi kufanya biashara.
Mimi ni mkazi sawa hapa wa Kijangwani ambaye ndio muhusika saa mwenyewe, lakini nilipata dharura ya kwenda kujifungua. Majina ya kwanza yaliandikwa yakawa yamefeli, ya pili yaliandikwa yakawa yamefeli, ya tripu ya tatu yanakuja kurejewa na wale wenyewe sawa husika. Mimi nilikuwa nishajifungua, kwa hiyo nilishindwa kuja kuhudhuria kwa sababu nilikuwa niko tayari nishajifungua. Sasa kwa tripu hii nilivyokuja kwa hapa kuja kuhudhuria kwamba na mimi nataka nafasi, hawa ambao ni wakubwa zetu wanasema kwamba mpaka hawa wenzetu wapate nini nafasi, wale wakamilike, kesho ndo tutaangaliwa sisi. Sasa kwa sababu gani wanafanya hivyo wakati sisi ndo waanzilishi na Mheshimiwa Rais alikuja hapa, mvua inanyesha asubuhi, akatupa ahadi, nyie mmevumilia hapa Kijangwani mpaka hivi sasa mlikofikia. Kwa hiyo mvumilie hivyo hivyo, nitawatafutia eneo sehemu nzuri na nitawapelekeni sehemu husika ambaye mnapataka nyie.
Akielezea lengo la kuhamishwa wafanyabiashara hao, mkuu wa mkoa wa Mjini Magharibi Idrisa Kitwana Mustafa amewataka wafanyabiashara kulitumia vizuri soko hilo na kutokwenda kinyume na masharti yaliyowekwa.
Hili la utekelezaji wa jukumu la soko jipya hili la muda la hapa Kibanda Maiti na namna watu waliopangwa kusafirishwa kutokana na maagizo ya Mheshimiwa Rais kwamba ndani ya wiki mbili tukiwa tunafukuzia kabla Ramadhani tuwe tumehamisha watu wetu kuwaleta hapa. Niseme tu kwamba kama tunavyojua kwamba watu wa awali ambao tunatarajia watahama, nianze na hapo, tumesema watahama watu wa Kijangwani, na tuna sababu kubwa kwanza za kuanza kuwahamisha wale. Agizo la Mheshimiwa Rais lilikuwa pale siku aliyokwenda, alitaka wale kabla hatujawahamisha tukaweza kutumia kwa kazi nyingine, tuwe tumetengeneza soko la muda. Kwa hiyo leo siku ya Alhamis ya tarehe 18 ya mwezi wa 3, ambao Mheshimiwa Rais alikuja hapa Jumamosi iliyopita, sasa ni wiki moja. Sasa tumejipangia kwamba sasa tuanze kuwahamisha watu wetu wafanya biashara wadogo wadogo. Kwa hiyo tumesema tunawatoa Kijangwani kuwaleta hapa wote wale ambao walitakiwa kukaa pale kwa kipindi chote. Na tumefanya hivyo makusudi kuanzia Kijangwani kwa sababu pale ndipo watu ambapo tuliwataka wabaki, lakini pia tulitaka watakaotii amri ya serikali, manake wao tutaanza kuwapa priority. Halafu baadaye wengine itabidi wafuate kwa utaratibu ambao tutauelekeza sisi sasa. Sasa zipo taarifa ambazo umeniuliza kwamba wengi wamefurahia hili, tunashukuru na tumshukuru basi Mwenyezi Mungu kwa kufurahi kwao, lakini pia tumshukuru Rais wetu wa Zanzibar na mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi kwenye furaha za wananchi hizi dua zinamwendea yeye, kwa sababu yeye ndiye aliyetaka kwanza tutengeneze mazingira haya. Lakini kama ulivyoniuliza, wako wengine wanalalamika hawajapata hizi nafasi.
Ninachotaka niseme, akiwa hakupata nafasi, maana yake huyo hakubaki kwenye eneo husika kwa kipindi hicho. Na hata kama hakubaki hapo, maana yake kama alikuweko darajani, watu wangu pia niliwaagiza darajani kwenda kuwasajili hawa watu. Kwa hiyo tulifanya usajili tena, niliwaambia wakafanye uhakiki eneo la Kijangwani, wamekwenda kufanya, na tulikuta changamoto kubwa pale. Kibanda kimoja, kwa sababu watu wamesikia tunafanya usajili, wamekaa watu 6. Wenyewe tumewaita, katika nyie watu 6 mwenyewe nani? Kwa hiyo mtu kama mama na watoto wake, watoto walikubaliana aseme andike mama yetu kwa kibanda hicho, maana yake yule mama ndio tunayemuasaini kama mhusika. Kwa hiyo akiwa analalamika mtu, yako malalamiko yanakuja ofisini. Kuna mmoja jana kaja anasema wakati watu wanaandikwa yeye alikuwa kizuka, mume alifariki, kwa hiyo katoka kwenye uzuka. Kwa hiyo hiyo jana, kwa sababu anasikia tunagaa, inaonekana bado mashungi ndo kamaliza hiyo uzuka au ndo kaja na mashungi yake. Lakini nacho pia kama serikali tulitumia hikma. Nikamwagiza mkurugenzi, hebu kajiridhishe na hili ambalo linasemwa. Kwa hiyo nafikiri mkurugenzi, sio nafikiri, alikwenda mkurugenzi kamchukua kwenda. Kwa hiyo anatokea mmoja mmoja, lakini tukubali wapo watu gurupu kubwa, watu karibia 660 na unajua kuna wengine hamu inawajia baada ya kuona jambo. Sasa waliposikia wale wanaandikwa, wapo waliotoka akasema na mie niandikwe na biashara. Biashara hiyo iko hewani, si mfanya biashara. Lengo la soko hili na masoko mengine yote ambayo tutawaweka wanyonge kama hao ni yule ambaye mwenyewe anafanya biashara. Yako maeneo wengine wanaweza ukakuta wanalalamika, alikuwa na kibanda yeye mwenyewe kakiuza kakifanya seblet. Tunasema aliyemuuzia basi sie ndo tutakayemchukua, si ushauza? Kwa mfano kuna eneo pale watu wameuza, lile eneo ni mali ya serikali, lakini imefika sehemu mtu anauza sasa, na wakati mwingine tunawapatisha wakodiji kwa sababu inabidi alipe kodi wakati wa kufika kulipa kodi kwa manispaa, halafu anataka kumlipa mwenye kibanda. Wako wengine wameuza na baada ya kuuza, watu wangu walipopita kuwafanyia uhakiki, na nimewaagiza hivyo, yule anayeuza ndo tunahitaji kumpa hichi kibanda sasa hivi, si mtu tajiri aliyekaa huko. Hichi kibanda si cha kununua kwamba atengeneze kiwe mali ya mtu. Vibanda na maeneo yatabaki mali ya serikali, ili kuwapa wafanyabiashara wetu wadogo wadogo kufanya biashara kwa utulivu zaidi.
Ni wajibu wa kila mfanyabiashara kutimiza majukumu yake kwa lengo la kuweka mazingira mazuri katika soko hilo ili kuepuka kushurutishwa. Mtazamaji wa Zinjibar TV, ili uwe wa kwanza kupata habari zetu, usisahau kusubscribe, kulike, kushare na kucomment. Zaituni Bakari, Zinjibartv, fahari ya Zanzibar.